What's up beautiful people? Thank you so much kwa kufuatilia na kusubscribe The Minute TV. Lakini kwa wewe ambaye hujasanuka mpaka sasa hivi, hujasanukia ili hapa chimbo amazing, hebu fanya kama una subscribe sasa hivi, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo utaona chini ya video ili usipitwe na info zote, trending story, mambo kama yote ambayo yanakuwa yanatisha kinoma noma kupitia The Minute TV. So kijanja zaidi tunakaa home alafu tunapata mambo mazuri kutoka hapa, au sio? So they call me Miss The Come. Kana mimi mpaka time mpaka pale ambapo utakwambia bye bye, au vipi? Yes, so leo story kubwa inamhusu mwanadada Hawa, anajiita Hawa Nitarejea. I really hope that unamkumbuka vizuri, amewahi kutengeneza hit song kali na msanii ambaye anatuwakilisha vizuri kimataifa, namzungumzia Diamondplatnumz, Chibu D, Chibu D, Simba mwenye maskani yake kule Mbezi Beach ya Dar es Salaam, au vipi? Yes, so story kubwa ni Hawa kuchora tattoo ya Diamondplatnumz, au vipi? Hawa akiwa anaonyesha appreciation, kumshukuru Diamond kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yake. Anadai kwamba yeye amekuwa ni kama mwokozi wa maisha yake. Tunakumbuka kwamba Hawa alikuwa anaumwa sana, alikuwa anasumbuliwa na moyo, kitu ambacho kilipelekea akawa amejaa, tumbo limejaa, tumbo likawa kubwa kama vile alikuwa kama anaonekana kama mdada ambaye ni mjamzito, lakini hayo yote yalitokana na maradhi yake ya moyo. Lakini uongozi wa WCB ukiongozwa na Diamond aliamua kumchukua na kumpeleka India kupata matibabu, na baadaye baada ya miezi kadhaa Hawa akarejea Tanzania akiwa ni mzima wa afya kabisa, na sasa hivi anadunda vizuri na amerejea rasmi kwenye game ya Bongo Flava na anafanya poa, na ngoma yake sasa hivi mpya inafahamika kama Shagala Bagara. So ameamua kujikita tattoo ile ya maisha kabisa. Achana hizi tattoo za piko hizi ambazo unapaka leo kesho imefutika. Ile ni forever, ile till I die. Amejichora tattoo pale pale ambapo kulikuwa kuna maradhi yake, yani kwa sababu alikuwa anaumwa moyo, kwa hiyo amechora tattoo kifuani, sambamba kabisa na moyo wake, amechora sura ya Diamondplatnumz. Na mbali na hilo pia amekiri kwamba anampenda sana Diamond. Kama ulikuwa ufahamu, nikukumbushe tu kwamba hawa watu wameshakuwa kwenye mahusiano. Hata wakati wanatengeneza ile ngoma ya Nitarejea walikuwa ni wapenzi, lakini ya Mungu mengi tunajua. Kama tunavyomfahamu Simba akikutana na swala mambo yanabadilika, na swala wengi sana, so mambo yakabadilika. So Diamond sasa hivi ana maisha yake, lakini Hawa pia ana maisha yake. Lakini pamoja na kwamba kila mtu alikuwa na maisha yake, Diamond alipata time ya kumkumbuka Hawa Nitarejea na akawa ametoa gharama zote za matibabu, na sasa hivi Hawa yuko poa, na Hawa katika kuonyesha kwamba amekubali support na anamshukuru kwa kiasi gani Diamond amekuwa hana kingine cha kufanya zaidi ya kuamua kuchora tattoo. Lakini issue ya tattoo naona kama imekuwa ni issue ambayo kila mtu anaona aifanye akiwa anataka kumshukuru ama kumappreciate mtu kwa kile kitu ambacho amemfanyia. Kwa mara ya kwanza kabisa niliona kwa Kajala Masanja alipokuwa na kesi na Wema akasimama kidete pale akashughulikia, akatoa mpunga mrefu kama milioni 13 hivi ili kumtoa jela Kajala. Na baada ya Kajala kutoka akajichora tattoo ya Wema mgongoni. Na yeye pia alisema kwamba alichora kwa ajili ya kumbukumbu kwamba hata msahau kwa wema ambao amemtendea. Lakini baadaye baadaye nikamuona pia Harmonize ambaye alikuwa kwenye lebo ya Wasafi, naye pia amechora tattoo ya Simba. Na alipoulizwa kwa nini umeamua kufanya maamuzi hayo, yeye pia alidai kwamba ni katika kushukuru kwamba Simba ama Diamond ndio mtu ambaye amemleta kwenye ramani ya muziki, amemtoa kwenye usufuri mpaka kwenye maisha poa, yani from zero to hero. Kwa hiyo alikuwa kama hana cha kufanya, na kitu cha msingi ambacho akaona ni the best kufanya ni kumchora tattoo ambayo akiwa anaiangalia atakuwa anakumbuka wema ambao Diamondplatnumz amemfanyia. Lakini pia nimeiona tattoo nyingine kwa Diana Kimari, huyu ni Bongo Movie, amemchora tattoo Wema Sepetu kwenye paja, ila sijajua yeye ana sababu gani, kwa sababu hapa katikati walikuwa na rumors ambayo haikuwa poa kwamba walikuwa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. So sijajua yeye sababu yake ya kumchora tattoo ilikuwa ni ipi. Lakini swali ambalo nataka niwaachie hapa ni je, unafikiri kumchora mtu tattoo ndio namna nzuri ya kuonyesha ama kutoa shukrani zako?
Na vipi wewe unaweza kumchora tattoo rafiki, mshikaji au mpenzi kwa sababu ya kitu fulani ambacho amechangia au msaada ambao amekufanyia kwa namna moja ama nyingine ulipohitaji msaada huo, au pengine hukuhitaji lakini yeye akawa amekusaidia? Do you think njia sahihi ya kuonyesha shukrani zako au ku appreciate ni kumchora mtu tattoo? So drop comment yako hapo chini, twende sawa, uniambie wewe kwako una mtazamo gani na vipi unaweza kufanya ama huwezi kufanya hivyo. Lakini story nyingine nimeipata kutoka kwa mwanafalsafa FA, the choir master himself. Amezungumzia namna gani ambavyo kiki inatumika katika muziki au katika kupaisha wanamuziki. Yeye binafsi anasema kwamba yeye mwenyewe tayari ni kiki. Umenielewa eh? Yaani yeye anajiamini kama yeye tayari ni brand. Kwa nini afanye vitu vingine vingi ili kusogeza mziki wake? Lakini mbali na hayo akasema kwamba kila mtu ameingia kwenye mziki kwa target yake. Yeye mwanzo anadai kwamba aliingia kwenye mziki ili kujiburudisha, ilikuwa ni kama burudani, na kwa wakati ambao yeye anafanya mziki ama anaingia kwenye mziki walikuwa wanatumia skills nyingi sana, yani maarifa yalikuwa mengi katika kushindana, kuoneshana kwamba mimi naweza nikachana mistari mikali, nikatoa ngoma kali, yani ile kushindana kwa kile kwa maarifa, yani kutoa ujumbe na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi ni tofauti, na kila mtu anadai kwamba ana target yake katika huu mziki. Kwa hiyo wale wote ambao wanatumia kiki katika kupenya kimuziki, anasema wenyewe wache waendelee, lakini yeye anaamini katika kwamba yeye tayari ni brand na yeye ndiye mziki, kwa hiyo hana kingine cha ziada ambacho atakifanya kwa ajili ya kupushi mziki wake. So niambie wewe unafikiri kiki ina nafasi gani kwenye mziki? Is it necessary kutumia kiki ili kufanya kwamba ngoma yako ipenye ama umaarufu uongezeke au namna gani? So share comment yako hapo chini, tupige sura tuone namna gani ambavyo kiki zinatumika, na unaweza ukanitajia pia wasanii ambao bila kiki unahisi hawawezi wakaenda, eh? Iwe hivyo tuwataje tu, kwani vipi? Lakini pia story nyingine ambayo nakusogezea leo inamuhusu Marioo. So design kama raia wameelewa hivi kazi ambazo anazifanya ama anazitoa Marioo, na wanadai kwamba sasa hivi Marioo ndo anaweza kawa tishio jipya kwa Diamondplatnumz. Yani wameachana kabisa na Harmonize, wanadai kwamba Marioo anaweza kawa tishio. Yani baada ya miaka kadhaa hivi Marioo anaweza kawa ni mtu mwingine kwa sababu ya style ya uandishi wake, lakini pia ngoma zake ambazo anazitoa, kwamba kila ngoma ambayo anaitoa ni hit song. Lakini nafikiri ni muda tu haujafika ili mziki wake kidogo upenye kimataifa zaidi. Wewe pia nafikiri unasikiliza ngoma za Marioo, unamfuatilia pia, unaweza ukaniambia is it true? Hata anahitaji muda gani kuwa tishio kwa Diamondplatnumz, ama tayari kashaanza kuwa tishio? Drop comment yako hapa chini uniambie namna gani ambavyo unamcheki huyu jamaa na unamtabiria mambo gani kwenye game yake ambayo anaifanya pia. Personally namkubali sana Marioo na natamani siku moja kama angemwandikia hivi ngoma Diamond au angefanya kama collab hivi. I hope ingekuwa kali sana. Au wamsaini pale WCB, unasemaje? Okay, kiroho safi. Tembelea social media handles zetu Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Facebook na Twitter ni The Minute TV, lakini kule Instagram ni theminute.tv. They call me Miss The Cam. Nakupenda sana, till next time tukutane humu ndani ya The Minute TV. Ai.